Kwa majina naitwa Jacqueline Salon, ni mtangazaji wa vipindi vya Masotojo Channel 10, vipindi vya wanawake. Lengo la kuja Mwanza leo, nilishakuja, hii ni mara ya pili. Nilikuja kwa ajili ya kugawa majiko, sema jiko lako fursa yako, wekeza kwenye chakula. Ndio ikawa leo umekuja hapa, ikawa wewe upiki, lakini ukajifunza kitu kutoka kwa mwenzako. Na ndio maana leo nitatoa tuzo kwa wale wanawake ambao wamefanyika mfano wa kuigwa katika jamii. Rekodi niliyokuwa nao, kwa mfano kama mimi nashirikiana sana na Azania Bank. Azania Bank wanakopesha wakina mama bila riba, na riba yao mara nyingi unafungua akaunti bure, lakini ukikopa shilingi milioni 1 riba ni shilingi 10,000. So hiyo inamsaidia mwanamke kuweza kujiendeleza katika biashara zake. So nilikuwa na washauri taasisi hizi za fedha waweze kupunguza riba. Riba ndio zinawafanya wakina mama wakimbie, ndio maana wanaenda kwenye kausha damu, wanaenda sijui kwenye nini, sijui vipeperushe. Mtu mpaka anakuja anachukua vitu vyake ndani. Lakini taasisi hizi za fedha zingeweza kuwapunguzia riba, wanawake wanaweza. Ni jiko lako fursa yako, kwa sababu unapika vitumbua. Kuna mtu ana kile kitumbua, wewe unaenda kazini, lakini yule mama anayekupikia anakuletea wewe utakinunua. Ina maana bila yule kupika wewe huwezi kula. Lakini pia tunaona wapishi wakubwa. Kwa mfano kama mwaka jana nilimpa Dorca Catalin, wewe unamjua ni mpishi mkubwa sana. Wako wapishi wengi, so nikaona fursa isiwe Dar es Salaam tu, tuje na Mwanza, kwa sababu Mwanza kuna wanawake wanapika, kuna wanawake wanafanya vitu mbalimbali, na ndio maana tukasema tuzo hizi ni upande wa uvuvi, mifugo na chakula. So wapo wanaofuga, wapo wanaovua samaki na wapo wanaolima. Kwa hiyo tunatoa tuzo sehemu mbalimbali. Ni kumkwamua mwanamke, lakini pia kumweza na yeye mwenyewe kupanuka na kuweza kupata connection nzuri kwa watu tofauti. Kama unavyoona pale watu wamekuja. So kuna mwingine alikuwa mjui, lakini akifika hapa anaweza kujua, oh, kumbe aliyopamba hapa ni mama fulani, naye anapata connection hapa hapa.
Asante sana. Kwa majina ninaitwa Elizabeth Clement Nkonyoka, ni mkurugenzi mmiliki wa chuo cha Mtakatifu Maximilian Tabora, ni chuo cha afya. Katika chuo chetu tunatoa diploma ya udaktari na diploma ya ufamasia, social work pamoja na business administration. Okay. Jiko lako, unasema jiko lako fursa yako ndio kauli mbiu ya mwaka huu. Katika kauli mbiu hii kwetu sisi wanawake ni kitu kikubwa sana kwa sababu wanasema wekeza kwa mwanamke kuweza kupeleka maendeleo mbele ya taifa. Kwa hiyo mwanamke ukimpa uwezo, mwanamke ukimwezesha, anaweza kwenda kufanya vitu vikubwa zaidi kwa manufaa ya taifa. Wanasema ukiwekeza kwa mama umeelimisha jamii, umeelimisha watoto na taifa kwa ujumla. Kwamba kuwatia moyo wanawake wote wasiogope. Cha msingi wanapokuwa na ndoto zao, wajifunze kutunza ndoto zao, wajifunze kulinda ndoto zao. Haijalishi wanapitia katika mazingira gani, walinde ndoto zao na kuzipigania ili mwisho wa siku waweze kufikia destiny yao katika maisha yao na katika familia zao.
Kwa majina anaitwa Gift Nelson, ni mkazi wa jijini Mwanza, ni mjasiriamali. Tumefurahi watu wa kanda ya Ziwa, tumepata fursa na tunajifunza vingi. Tunapenda tuendelee kupata fursa ambazo zinavyojitokeza kama hizi, kukuza vipaji ambavyo tulivyo navyo, tuweze kujiendeleza kiuchumi, tuweze kuwakomboa na wanawake wengine. Yaani kwa ujumla itusaidie wanawake tuweze kupata fursa nzuri katika nchi yetu.
Mwaka kesho ndio tunampigia kura Mama Samia Suluhu Hassan. Sio kwa kuwa ni mwanamke tu, ni mwanamke aliyeweza. Mwanamke aliyeweza. Amepokea kijiti kwa wakati mgumu sana, lakini ameweza. Hakuna kilicholala. Maendeleo yote tunayaona kwenye maeneo yetu. Shule zinazojengwa, vituo vya afya, hospitali, mabarabara, yote hii ni juhudi ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Miradi mikubwa ya kimkakati hakuna iliyolala hata mmoja. Daraja letu la Kigongo sisi tunatoa mfano hapa tu. Mwaka huu tutaanza kupita pale. Tumpe nini huyu mama? Mama huyu tumpe nini? Maua yake. Mwenzio akifanya vizuri, nenda ukamuulize umefanyaje mpaka umefikia hapa. Kukaa kusengenyana sengenyana pembeni ni ushamba tu siku hizi. Ni ushamba.
Kwa nini mwenzako akifanya vizuri usimfuate ukamuuliza umefikia hapa, umefanya nini mpaka umefikia hapa, akufundishe? Kwa nini uende kumsengenya sengenya? Si ni ushamba tu. Naomba mama zangu tushirikiane akina mama, tuinuane akina mama. Enzi zile ni za zamani mno. Ukiniona nimechonga wanja vizuri, si uniulize nimechongwa wapi. Ukiniona nimesuka vizuri, si uniulize nimesuka wapi, kuliko kuanza kusengenyana sengenyana. Ni ushamba huo. Naomba kina mama tuinuane kwenye uchumi. Ni afadhali umsaidie mwanamke mwenzako. Akikwama mwanamke mwenzako muinue, kesho na kesho kutwa atakufaa baadaye. Nawaomba sana mama zangu, tufanye kazi. Wakati wa kubweteka sio sasa hivi. Huwezi kupata pesa umekaa. Chachalika mwanamke. Na nashukuru sana wanawake wa Mwanza siku hizi. Asubuhi utakuta wanawake ndio wako barabarani na masinia na nini. Wanaume wamelala tu. Mwanamke ukiwa na pesa yako wewe mwenyewe unaringa bwana. Si unaringa? Mambo ya kuombaomba sasa hivi hayapo. Hayapo. Leo waalikwa hapa na Channel 10 kuja kwenye jiko la mama, uanze kujiuliza eti nitavaa nini? Sijui nini nini. Ya nini? Ni ushamba huo. Mwanamke toka, tafuta kanguo kako keusi. Tumeambiwa keusi kapo, watu wamevaa vyeusi. Na wapongeza sana kina mama. Ungekuwa mnategemea pesa ya kuombaomba, sidhani kama hawa akina mama mngekuwa na nguo nyeusi wote. Lakini sasa tunajitambua kina mama, tunajitambua.
Kwa majina naitwa Veronica Deogratias Bwagidi, mimi ni mjasiriamali. Kupitia siku hii ya leo, jiko lako, fursa yako, jiko ndio kila kitu.
Ni utambulisho tu, acha endelee, twende.
Okay. Jiko ndio kila kitu. Afya inaanzia jikoni kwa sisi wa mama. Kwa hiyo afya ya familia, afya ya jamii ipo jikoni. Nimejifunza vitu vingi sana na ninaamini nitaenda kuwasaidia wamama wengine pale walipokuwa hawafanyi vile inavyotakiwa, nitaenda kuongeza morali zaidi katika jamii. Nimejifunza fursa iliyopo katika jiko na jinsi tunavyoweza kulitumia jiko katika afya zetu. Kwa hiyo nitaenda kuwaelimisha wamama kuhusu swala zima la jikoni na afya zao. Sisi wamama ndio tu wajenzi wa familia na sisi ndio tunaojenga familia. Tunapotoka pale ambapo hatufati ile misingi kamili ya afya, kwa sababu ukiharibu katika jiko na afya yako lazima iteteleke. Kwa hiyo sisi wamama ndio tunatakiwa tujenge jamii iliyo bora, tujenge afya zilizo bora zikianzia jikoni.
Kwa majina naitwa Mwalimu Rose Nyatega, ni mwalimu katika wilaya Ilemela. Tunajua mwanamke ni jiko. Hata hivyo unaposema fulani amepata jiko, ina maana fulani ameoa. Mwanamke anapokuwa katika nyumba ndio msingi imara wa familia. Kila kitu kuanzia jikoni. Afya yetu tunaboresha kupitia jiko. Na maana katika mlo kamili, mlo uliokamilika ndio ule tunasema fursa ya jiko. Bila jiko huwezi ukapata chakula. Kwa hiyo tunasaidia pia na tunashukuru kwa fursa hii ilivyokuja, kwani wanawake wengi tunapoteza muda mwingi tunapozunguka, tunapotumia kuni, kwanza tunaumia macho, moshi, lakini fursa hii ya jiko itaturahisishia hata ukichelewa kutoka katika mishemishe ujasiriamali, ukifika unachemsha haraka haraka, unapika, unampikia babu watoto, unapikia watoto, maisha yanasonga. Katika taasisi hizi tunazopata, tunapata mikopo ya kina mama, mikopo ya kijasiriamali inayosaidia mama hata kumuinua kutoka kiwango cha chini kwenda kiwango cha juu zaidi. Tunavyoangalia katika dunia yetu sasa ni sayansi na teknolojia, ili mtu uweze kuendelea lazima utoke hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo tunashukuru benki hizi zinavyokuja na fursa hii ya kumuinua mwanamke hata wa kiwango cha chini kuweza kutumia jiko letu la fursa.
Asante. Au una kitu kingine cha kuongezea?
Asante. Kitu cha kuongezea, naomba tu hizi benki zinazotoa mikopo zitoe mikopo kwa riba ndogo kwa kina mama wajasiriamali, kwa sababu kina mama ndio tunabeba familia. Baba anaweza akakimbia, lakini mama hawezi akakimbia familia yake. Hivyo basi naomba wanapotoa mikopo yao kulingana na hii fursa, basi naomba wawakumbuke kina mama na wale walioko vijijini tu, sio mjini, waweze kunufaika na hii fursa.
Kwa majina naitwa Sara Filile, ni mama mjasiriamali. Nina kampuni ya Umoja Company Limited inahusiana na mambo ya ujenzi. Hii kampuni ina supply vifaa vya ujenzi ikiwemo nondo, simenti, vigae, tiles, ina maana tiles. Alafu pia mabati, umeshaelewa. Kwa hiyo ni kama mimi mdada ambaye napambania ndoto zangu, ambaye napambania maisha yangu. Ninawahimiza hata mama wengine walioko majumbani wasisite kufanyaje, yani wasisite. Unapokuwa na jambo jaribu, usiogope. Umeshaelewa? Unapojaribu, unapoteleza kidogo ndio unapata mafanikio. Unaona, unateleza kidogo unajifunza, unaanguka kidogo unajifunza, kisha unanyanyuka. Kwa hiyo akina mama jamani, tuliko majumbani tusilale, tuamke, tupambane. Huu ni muda wetu sasa, ndio fursa kama hizi tunapata. Unapokutana na watu kama hawa, unajenga mahusiano na idea tofauti tofauti.
Tunapokuwa majumbani kwetu, kwanza mwanamke yote anapokuwa nyumbani kwake anafurahia kuwa na sehemu nzuri, mandhari mazuri, jiko zuri, akiwa anapika, hata kitu anachokipika kinakuwa kizuri of course. Oh, kwa sababu usipokuwa imara hivyo hata wababa na wenyewe wanafurahia, hata akiingia jikoni anaona jiko zuri, napendeza, mpishi mwenyewe anapika ni mzuri, anapendeza. Kwa hiyo ni furaha pia.
Na kupitia elimu hii kuna mabadiliko gani ambayo umeyapata?
Kupitia elimu hii ni mabadiliko makubwa sana nimeyaona kwa wamama. Kwanza wamama walikuwa wanapikia kuni, walikuwa wanapikia mikaa. Sasa hivi wamama ni wachache sana, hata vijijini sidhani kama wanapikia kuni hata mkaa. Nadhani wamama wengi sasa hivi miundombinu ni gesi. Kwanza ni kitu ambacho kinafanya uharaka, pia kinachapurisha mambo. Hata kama mtu ana njaa, baba yuko sebuleni ana njaa, dakika anaona chakula kiko mezani, anafurahi kuona vitu viko tayari muda wote.